Ya taifa Iran imeibua mjadala mkubwa baada ya kuripotiwa kuwa imepewa visa vya kuingia Marekani kwa ajili ya mechi za Kombe la Dunia la mwaka 2026, lakini ikiwa na masharti maalumu ya kuingia nchini humo siku ya mechi na kuondoka siku hiyo hiyo baada ya kumaliza mchezo. Taarifa hizo zimekuja wakati uhusiano kati ya Marekani na Iran ikiwa na mvutano mkubwa kutokana na mgogoro wa kisiasa na kijeshi unaoendelea. Kutokana na hali hiyo, Iran ilihamisha kambi yake ya maandalizi kutoka Arizona nchini Marekani na kwenda Tijuana, Mexico, karibu na mpaka wa Marekani. Maafisa wa soka wa Iran wamedai kuwa zaidi ya maofisa na watumishi kadhaa wa timu walinyimwa visa vya kuingia Marekani, jambo walilosema limeathiri maandalizi ya timu kabla na kuanza kwa mashindano hayo. Nahodha wa Iran Ehsan pamoja na kocha Amiri walieleza kutoridhishwa na ucheleweshaji wa visa na masharti hayo ya usafiri, wakisema hajawahi kutokea katika historia ya mashindano hayo. Hata hivyo, wachezaji wote wa Iran walifanikiwa kupata visa na wataruhusiwa kucheza mechi zao za makundi zitakazofanyika katika miji ya Los Angeles na Seattle nchini Marekani. Serikali ya Marekani imesema visa zitatolewa kwa wachezaji na watumishi muhimu wa timu, lakini baadhi ya maombi yalikataliwa kutokana na sababu za kiusalama.